Kuisifia kwamba endeleeni kufanya machafu mnayofanya, hiyo nayo itwe riziki. Wewe ni jini kama si pepo.
Kwangu mimi nikisema nizungumzie upande wa wasanii, naona ni msanii ambaye ameadhibiwa kwa kosa la kujitafutia riziki, ni kwa kosa la kwenda kutafuta kipato chake. Kumbuka wasanii walikuwa kwenye majukwaa ya siasa, walikuwa wanalipwa. Huo ndio kweli, mimi najua walikuwa wanalipwa. Hamna msanii ambaye alikuwa anafanya kazi bure. Kwa hiyo maana yake ameenda kujitafutia riziki, sisi tunamwadhibu kwa sababu anaenda kutafuta riziki yake. Lakini pia msanii anayo haki ya kuchagua chama. Lakini Diamond ni kweli tunataka tumuue kabisa asiwepo katika industry?
Sanaa walikuwa wanatafuta ni riziki, riziki. Kwa hiyo kutafuta riziki popote mtu anapotafutia riziki itatakiwa aonekane anafanya kitu cha maana. Anapongeza miuaji, mitekaji, mibinafsi, mifisadi na kuisifia kwamba endeleeni kufanya machafu mnayofanya, hiyo nayo itwe riziki. Wewe ni jini kama si pepo, na Mungu atatulipia. Ukisikiliza kwa utulivu maneno ya Majizzo utaona ana maana kwamba ni afadhali wafe idadi yoyote ya watu, sio ufe mziki. Kuna ndani ya hii speech yake iliyopewa jina alikuwa naombea msamaha wasanii, kuna maneno kama mawili matatu hivi ya kuudhi sana, ni ya kuudhi sana. Hata wewe nikikuonyesha hayo maneno utaona ni ya kuudhi sana kiasi kwamba unaweza ukahisi hawa vijana wameshageuka ni mashetani kabisa. Kabla sija kuonyesha hayo maneno, hebu usikilize maneno fulani ya aliwahi kuyazungumza Nay wa Mitego, uyaone yanavyo clash moja kwa moja hiki alichokuwa naongea Majizzo. Alafu baada ya hapo nitakuonyesha maneno ya kuudhi sana, ya kuudhi sana. Unamwona huyu sio binadamu, huyu ni shetani kamili.
Wamefika hatua ya kufanya biashara kwenye muziki. Kwa ndio maana niseme kwa upande wetu sisi sio wana hip hop, wanamuziki wote, kuna wakati tunatakiwa kurudi kuisemea jamii mara moja kwa mwaka, kama ambavyo mimi nafanya kwa mara moja kwa mwaka au mara mbili, inatosha sana. Tumeona miaka miwili mitatu Nigeria kulitokea machafuko, polisi walikuwa wanaua raia, umeelewa? Wasanii wa Nigeria walitoka, wanaoishi Marekani, wanaoishi Uingereza, wanaoishi German, walirudi Nigeria kwa ajili ya kusapoti wananchi. Nadhani wengi mnajua hili, nyinyi ni watu wa habari, umeelewa? Burna Boy, Wizkid, Davido, everyone walirudi nchini kwao wakaungana na wananchi wakaenda kupaza sauti. Tumeona Kenya juzi, umeelewa? Wasanii wameungana na wananchi.
Bila shaka umemsikia Nay wa Mitego hapo, na ameanza kwa statement ya kwamba wasanii wanachukulia mziki kama biashara, sio sanaa, sio platform, sio njia ya kufikisha ujumbe fulani unaotakiwa kwa wakati fulani. Ukifahamu kwamba usanii ni platform, ni njia, unaweza ukawa unajua si wakati wote msanii ataimba nyimbo za aina fulani na zikakubalika na akakubalika na akaonekana binadamu. Sasa kabla sijachambua haya, hebu nikuonyeshe maneno ya kuudhi ya huyu kijana anaitwa Majizzo. Amesema wasanii hawa jamani, mnawahukumu walikuwa wanatafuta riziki. Hawa wasanii mnawahukumu walikuwa wanatafuta riziki. Hivi riziki inaitwa ni riziki mtu kama anashabikia miuaji, anashabikia mitekaji inayoonea watu, mibinafsi, midhalimu, anaishabikia, anaimbia nyimbo kwamba mama huyu hana mpinzani, CCM haina. Hiyo ni riziki. Yaani riziki, mtu anaua mtu pale, unamuuliza nini, akwambia natafuta riziki, utamwacha?
Utaiona hiyo ni riziki. Hawa wasanii ukimsikiliza naye hapo utagundua tatizo lao sio wakati huu tu wa kwamba watu wameuawa maelfu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Utaliona tatizo la hawa wanaitwa wasanii wakati wote panapokuwa na utekaji, mauaji, maonezi, hawazitumii nyimbo zao, hawatumii usanii wao kuwa sauti ya jamii hiyo ambayo ndo imewafanya wawe wasanii. Huyu mtu ukimburudisha kwa mapenzi, kwa nyimbo za kusifia mapenzi au kusifia mzazi, ni vema umjue wakati mwingine hataburudishwa na hicho tena. Kuna mahali takiwa huyu mtu akuone ukiwa mbele kulia, kuwa sauti yake. Otherwise kama uko tu ni mtu unategemea upate chochote kutoka kwake, wewe hauwezi kuwa faida kwake. Huyu mtu urafiki wa aina hii anaweza akaja kukutupa kwa namna hii ambayo wanaweza kuwa wametupwa. Mnaweza mkafanya ujanja ujanja, watu wakaanza kuwaona wa maana tena, lakini kwa ushetani waliofanya na wanaitwa wasanii, hiyo wa nyimbo zinazoitwa za Injili, hiyo wanaitwa Bongo Flava, hawa walitakiwa watupwe milele, ili wasanii mwingine yoyote akija kuinuka aje ajijue ni kioo cha jamii, sio choo cha jamii, ni sauti ya jamii. Hata kama kawaburudisha watu kwa vitu tofauti kabisa, panapotokea watu wanalia, anakuwa sambamba nao, wanaonewa, wanadhulumiwa. Jambo la pili ambalo amelisema huyu Majizzo, anasema kwamba jamani, hawa watu tunahukumu kwa sababu ya itikadi. Msanii ana haki ya kuwa na itikadi au chama chochote. Hapa ndo unamuona huyu kijana ni kama ishakuwa shetani kamili. Chama ni nini? Nachojua wote tunafahamu chama ni jumuiya ya watu wenye kutoa wenye kuonyesha wana njia fulani nyepesi ya wao kusurvive au jamii kusurvive. Sasa huwezi ukawa una uhuru wa kuchagua chama chochote na ukawa unaonekana wewe ni halali, ni wa maana, ikiwa umechagua pengine chama cha wezi, chama cha wabakaji, chama cha wafilaji, chama cha wauaji. Umechagua chama cha aina hiyo, unasema nina uhuru wa kuchagua chama. Hapana. Wazazi na ndugu zetu walitukanya tulipokuwa na makundi. Chama ni kundi. Tulipokuwa na makundi mabaya. Akina Sugu walichagua chama cha Chadema, lakini ni wanamuziki. Hatukwambii msanii ni kosa kuwa kwenye chama. Chama gani? Kina ajenda gani? Kiko hapo kwa nguvu gani? Kiko hapo kimekaa kwa uhalali gani? Kinapigania nini? Kama hili chama ila kijani hili, nyoka wa kijani hawa, lina kwa mbali kuna wakati naweza likawa hata na maneno mazuri, lakini matendo yao kwa karibia 100% matendo yao ni ya kikatili, ni ya uuaji, ni ya ubinafsi, ni ya ubaya wa moyo. Moja kwa moja unapowasapoti watu kama hao, unaonekana wazi kwamba wewe yale wanayoyafanya unayaona ni mema. Unaona ni mema. Hatukatai, unielewe vizuri, hatukatai msanii au mwanadamu yoyote kuwa kwenye kundi lolote, chama chochote, kundi hilo matendo yake, kwa sababu hili ni chama, hata maneno kwa wanakigugumizi wanajaribu sasa hivi, kwa sababu wanaona wameshapata chao, lakini huko nyuma walikuwa na kigugumizi kutamka neno haki, kutamka neno utekaji hapana, lilikuwa ni neno ambalo yani ni haramu. Sasa hivi ndo ni kama wanaanza kutamka kusema kwamba sasa hivi askari kamateni kwa ustaarabu.
Askari wakamate kwa ustaarabu, tuambie waliokamatwa kwa njia isiyo ya ustaarabu, isiyo halali, unawafanya nini kwanza? Simbachawene akina Chalamila anakuja, utekaji kwenye mji wa Dar es Salaam hatutaki tena. Sio hautaki tena, waliotekwa sasa, waliokuwa wanateka unawafanyaje? Waliotekwa wako wapi? Zaidi ya yote ni chama fulani na serikali ambalo hata likijaribu kutamka maneno mazuri, anayetamka pamoja na walio juu yake hana, hutamuona akiwa nyuma ya alichokuwa anakitamka, hutamuona. Unaona tu kwa vyote vilivyotamka lile jambo kwamba utekaji sasa hatutaki, askari kamateni kwa njia za kisheria za kistaarabu. Unaona ni kama alipigiwa simu, alinyoshewa kidole kwamba we ujitaki, hutaki hicho kinafasi, usirudie tena hilo neno, wala usijaribu kuonekana unasimamia haya mambo. Lakini kubwa kuliko hata wakisimamia, hatutaki tu kuona huku mbele pengine mtaacha mnacho ambacho tumeshakizoea, utekaji na mauaji ya dhuluma na kuwaweka watu gerezani, kuwapa kesi yote mnayotaka. Hapa tunataka waliouawa, waliotekwa, waliokuwa wanateka, hao ndo mtuletee. Hawa hapa waliokuwa wanaua watu, hawa hapa, na wao ni waliokuwa wanaua watu, waliouawa hawa hapa, miili yao hii hapa. Hiyo ndio tutajua unaongea kitu cha maana. Mnaongea vitu vya kipumbavu tu, kisa mnajua hakuna cha kuwafanya. Nataka uelewe, watu walianza kuuawa, kutekwa siku nyingi, na wasanii walikuwa hawaongei chochote. Msanii yoyote wala uhitaji kumwombea msamaha. Msamaha, imani bila matendo imekufa. Toba anayotokea kutubu ni fupi tu. Jamani, mtusamee. Alafu wanakuwa upande wa wanaolia, waanze kuimba nyimbo, waanze kupiga kampeni za kulaani utekaji, mauaji, lakini sio kulaani tu haya mauaji na utekaji wa sasa, kudai waliotekwa, waliouawa, waliokuwa wanaoteka, wanaoua watu, kudai watu wote wawe wazi. Huyo msanii anajulikana, alikuwa hajulikani, ataonekana wa maana. Wanaweza, hicho ni kifo. Ngoja tuone. Najua kutatokea namna nyingi za wasanii, mtusamehe. Na kwa dunia sasa, shetani ni kama anaweza kavitia nguvu vikarudi vikaonekana ni vya maana, ili haya ni vimapepo tu. Lakini uko wakati aliyesimama upande wa ubinadamu, wa haki, wa utu, ndiye atapata thamani na maana kwenye mioyo ya watu. Biblia inasema wapeni watu vitu, wateteni watu, wapiganieni watu, ndivyo mtakavyopewa kiasi cha kujaa na kusukwasukwa na watu, sio na Mungu, na watu. Ayubu anasema mimi niliwapigania watu, niliwatetea watu. Akategemea wangemtetea au kumtetea, lakini wakati fulani Mungu ndipo aliinuka akawa pamoja naye akamfariji. Wasanii wanaoitwa wa nyimbo za Injili, wanaoitwa wa Bongo Flava ni mapepo, ni vimashetani. Wanatakiwa wasusiwe wakiweka tamasha lolote. Najua wanaoitwa wa Injili wenyewe bado ni kama wanapenya, kwa sababu wenyewe wana urahisi wa kupenya kwa mitaa hii na milokole, wanaita sisi vita ni vya kiroho. Watu wa Mungu, mambo yaliyoandikwa waliopigania watu kwenye Biblia hayakuandikwa walipopigana kunakoitwa kiroho. Walipigana kwenye jamii ambayo watu wa aina zote walijua huyu ana huruma juu ya wanaolia na wanaoteswa. Yanatosha. Ila Majizzo umeonyesha ni shetani kamili kwa pointi zako hizo kwamba sanaa Walikuwa wanatafuta ni riziki, riziki. Kwa hiyo kutafuta riziki, popote mtu anapotafutia riziki itatakiwa onekana anafanya kitu cha maana. Iwe anaua watu, anapongeza miuaji, mitekaji, mibinafsi, mifisadi na kuisifia kwamba endeleeni kufanya machafu mnayofanya, hiyo nayo itwe riziki. Wewe ni jini kama si pepo, na Mungu atatulipia. Chama jamani, mtu yote ana haki ya kuwa chama chochote, hata chama jini, chama pepo, chama shetani, na inabidi tumkubali. We ni jini, Mungu atatulipia hata kwako wewe. Mungu atatulipia kwako wewe Majizzo. Hongera na asante kwa kunisikiliza.